La yajtamiu fi qalbi almu'min, hayawezi yakawa pamoja katika moyo wa muumini alquran wala ghani, Qurani na manyimbo haiwezi hata siku moja. Na ndiyo maana tunashindwa kuhifadhi Qur'an, tunashindwa kuyahifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zimejaa makorokoro mengi sana, manyimbo ya muziki, manyimbo sijui ya nini, sijui makasida, sijui gani. Ukimwambia umehifadhi nyimbo gani ngapi, kijana vijana wetu kahifadhi nyimbo zote za Diamond, zipo zote, sijui Alikiba, nyimbo zote sijui za nani, nyimbo zote kahifadhi. Mwambie juzu amma umehifadhi sura ngapi? Hana zaidi ya sura Fatiha, kul wallahu a'udhu birabbil falaq. Ukimwambia sura Qari'a, Qari'a sura gani vile? Sura gani? Hiyo sijaifika, lakini nyimbo zote nazifahamu. Ikianzwa tu tayari ashajua hiyo nyimbo inaitwaje na anaimba nini. Na nyimbo inamzuia mtu kuingia katika swala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye swala wengi wanamziki swalina. Ataswali saa ngapi? Na tayari huko anatengenezwa stage ya kwenda kuimba. Saa ngapi atasali? Leo hii dunia yote imeharibiwa na manyimbo. Viongozi hawafanyi mambo yao mpaka nyuma yake wawe na wanamuziki. Maskini, muziki ajira. Mtu aajiriwa kwa muziki, anaajiri na wenzie. Jambo la haramu wa haramu unazidi kuzalishwa mpaka ya umu ala aljamii, unaenea kila mahala. Mwishowe tunapata nakama, tunapata matatizo, mabalaa katika dunia kwa sababu ya kueneza uovu na kuushabikia na kusherehesha uovu. Haiwezekani jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza alafu lipewa kibali cha kuenea jambo hilo. Lazima tukae tuangalie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala adhabu atakayotuletea sisi ya umu ala jamii, kwa sababu hatukatazani mambo mabaya. Mtoto wako nyumbani anaanza kidogo kidogo, na wewe unasherekea na kushabikia kwa sababu anakuletea luqmatul aish, tonge. Kwa tonge, basi wewe unamsherekea. Sasa nyumba hiyo itashindwa kupata corona? Piga kelele kila siku, corona corona corona. Ndio yale baba, ma kasabat bi aidi nas, tumeyatengeneza wenyewe kwa mikono yetu. Acha Mwenyezi Mungu atuadhibu, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza kumkataza kijana wako asifanye, kwa mkono wako kumkataza. Kwani lazima nyumbani kwako kuwe na TV? Lazima. Lakini swala ni lazima. Wallahi ni mtihani huu.
Ukioa ndiyo una akili, lakini kama hujaoa akili huna. Qurani ndio imesema hivyo, litaskunu ilayya, ili mpate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukitaka kujua kwamba una akili timamu, oa. Ukitaka kupima kiwango cha akili yako kwamba huna tatizo la akili, oa. Alafu pale unapovurugwa ndio unaangaliwa akili ipo haipo. Kama hujasoma tahiyatu kwenye sijida, unaweza uka attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, kichwa kiko full, memory card inabidi kuna vitu vingine uvidelete. Lakini sasa akili inatulia, nafanya nini?
We have Malik Mullah. He's asking, making wudu on a bathroom which is attached to, make in a, to the toilet and saying Bismillah.
The toilet.
What is the ruling on that?
First of all, a common misconception. A lot of the people think that Bismillah is part of wudu. If I don't say it, my wudu is invalid, which is not true. It is a highly recommended thing. So you have an option of two. Either to say Bismillah before entering the toilet, before entering the door, or if you're inside, you can say Bismillah without moving your lips or your tongue. Just say it in your heart. And this suffices and does the job. Whether the toilet seat is there or not has no impact on your wudu.